Amesema ati haifai kuonekana. Aha. Sambamba kabisa. Sambamba kabisa. Sambamba freshi barida. Wow, this is a very great opportunity. I'm super excited that today I'm hosting the SHE Award winner 2023 from Kakamega County, 037. Huh? Yes.
Chocha naye.
Hehe, nakwambia sasa.
Mhm.
Niliwaambia huyu mwenye
Yes. Now, mtazamaji, asante sana kwa kujiunga pamoja na sisi. Kama unavyoona mambo sasa yako freshi kabisa, tupo kwenye live Irene Nasimiyu, na kukaribisha ikiwa unajiunga na sisi uweze kubonyeza like, subscribe, comment, pia uweze kuuliza maswali kwa mgeni wetu ndani ya channel hii siku ya leo, ambaye si mwingine aliyepata tuzo na bado tuzo yenyewe iko freshi freshi, Violet Auma Namatsi. Alisafiri juma lililopita na akatuletea zawadi. Unavyoona imeandikwa nini? SHE Awards 2023 Entertainment Founder of the Year over 30, Violet Namatsi. Ndio hii hapa, umeiona? Kisha baadaye akaleta cheti vile vile, atakuwa anatueleza je, alifanya nini ili akaweza kukipata zawadi hii ama cheti hiki, na pia nasi tuweze kujifunza pale. Naam, Violet, karibu sana.
Asante.
Ninafurahia kukuona umeng'arang'ara, unang'ang'aa.
Nashukuru.
Eh?
Nashukuru.
Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante.
Wajua, tangu ulipotueleza kwamba waelekea Nairobi katika mashindano haya ya SHE Awards 2023, tulikuwa tunakuombea sana. Maanake Waswahili husema mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Kabisa.
Wengi wamekuona ukiinama.
Mhm.
Sasa umeshapata kile cha mvunguni, waweza tueleza SHE Awards imefikaje hapa kaunti ya Kakamega? Karibu sana.
Asante.
Aha.
Asante kwa muda wako kuja kuzungumza na mimi.
Aha. Naam.
Nashukuru sana kwa sababu kwangu mimi naweza sema hayakuwa mashindano per se.
Mhm.
Maybe tu kwa ufupi tu kueleza watazamaji ni kwamba SHE Awards ni awards ambazo wanapatia wanawake kuweza tu kutambua ule mchango wao katika jamii, na kuna maswala tu mengi ambayo wanafanya kama labda pengine kupitia kampuni, kupitia mashirika mbalimbali, mchango wao haswa katika jamii na jinsi wanasaidia watu katika jamii. So kuna mwenye alinominate for the SHE Awards, hadi sasa sijui nani, lakini kama mwanahabari unakuta kwamba mara nyingi nafanya hizi stories huko vijijini, nikasema kwamba unakuta kwamba idadi ya visa vya mimba za mapema imekuwa juu sana hapa nchini, na vile vile matumizi ya mihadarati imekuwa ni swala ambalo kwa kweli limeongezeka sana. So ndo nikaamua nije kuweza kuzungumza na vijana kupitia filamu, na ndo sababu nikakuja tukaunda kikundi kinaitwa Valcam Productions ambacho kwa sasa tunatumia katika kutengeneza filamu kuweza kusaidia vijana, kuwahamasisha tu kuhusiana na visa vya mimba za mapema na vile vile utumizi wa mihadarati.
Mhm.
So wakati huo wa hizo nominations za the SHE Awards nikakuwa nominated, and then baadaye kulikuwa pia na voting na mambo mengi tu kuhusiana na profile ya kampuni, mnafanya nini na vitu kama hivyo, ndo baadaye nikatangazwa mshindi Afrika.
Mhm. Tunasema asante na tunafurahia sana.
Asante. Thank you.
Najua viongozi wa kaunti Kakamega na vile vile wakazi wanafurahia sana kuona kikombe kinakuja nyumbani na vile vile pia cheti.
Nashukuru. Mhm. Asante.
Naam, kuna yule ambaye anasikiza ama amesikia Valcam Productions kwa mara ya kwanza, tueleze ni nini hasa?
na inapatikana wapi?
Okay, Valcam Productions ni kampuni ambayo tulianzisha mwaka 2020. Na Valcam Productions inasimamia majina yetu matatu, kuna directors watatu. So Violet Auma, Lawrence Chitechi and Ali Manya. So ukipata kwamba initial ya kwanza, jina la kwanza na la mwisho ndo majina yetu hayo linakuja lina form Valcam Productions. Na vile nilivyosema tulianzisha mwaka 2020, na kisa haswa ya sisi kuanzisha hiki kikundi cha Valcam Productions ilikuwa ni kwa kuweza tu kuhamasisha vijana na vile vile kuweza kuzungumza vijana na vijana. Unakuta ya kwamba mtoto wa kike wakati anapanga kwenda kufanya labda pengine kuwa na mahusiano, unakuta ako na muda wake mwingi sana wa kufanya hivyo. Vijana vile vile waende pale labda pengine vijiweni kuweza kukaa pale na wao kuweza kujihusisha na masuala ya kutumia mihadarati, unakuta kwamba wako na muda. So nilisema ya kwamba kwa nini tusije pamoja tuwapa ule muda ambao vijana wako nao mwingi tuweze kutumia ama waweze kutumia katika ile hali ya positive ya kuweza kuwasaidia. So maana wakija acting unakuta kwamba wanapata shilingi 2-3. Wakija acting muda wake mwingi atakuwa nitashika script saa ngapi, nitahakikisha kesho tunaenda set aje na vitu kama hivyo. So unakuta wao wenyewe hawatumii muda wao mwingi kufanya vitu vingine ambao ni vya uhalifu na uovu katika jamii, lakini wanatumia muda wao mwingi kuweza kusaidia katika na wao wenyewe pia kujiempower kuhusiana na masuala ya acting.
Hivyo ulivyoeleza inamaanisha kwamba wewe ndio producer mwenyewe yani?
Yeah, mi ni executive producer.
Aha. Naam, asante sana. Ninafurahia sana manake mtazamaji, ukiangalia katika kaunti ya Kakamega kwa mfano, Valcam Productions inatokea pale kaunti ya Kakamega. Ukiangalia idadi ama ripoti iliyotolewa na haya mashirika yanayotoa masuala mbalimbali, ripoti ya masuala mbalimbali ilionyesha kwamba kaunti ya Kakamega ni miongoni mwa kaunti ambazo ziko mstari wa mbele katika masuala ya mimba za mapema na vilevile pia hata matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana. Kwa hivyo Welcome Production imekuja, je, labda tueleze ni vijana ngapi ambao walijitokeza kufanya hii kazi kwa uwazi na sasa hivi unaona imewasaidia?
Yeah, kama ulivyosema visa vya mimba za mapema ni suala ambalo limekuwa changamoto sana nchini Kenya. Sio Kakamega peke yake, sababu taifa la Kenya limeorodheshwa kunradhi la tatu ulimwenguni kwa visa vya mimba za mapema. Na ni suala ambalo sisi wenyewe iwapo kama hatutachukua hatua ya kuweza kusaidia ama kusimama katika pengo, tusiseme ya kwamba ni swala ambalo serikali inatakana washughulikie peke yao, but ni swala ambalo sisi wenyewe tunastahili kuja pamoja tuweze kushikamana kuhakikisha kwamba hiki kitu ambacho tunaenda kufanya tunaweza kukusaidia. So katika kaunti ya Kakamega, teenage pregnancies prevalence iko juu sana. Ukiangalia kwa sasa hivi kaunti ya Kakamega prevalence rate yake saa hizi ni 21% compared to the national prevalence rate which is 18%. So unakuta kwamba kaunti ya Kakamega inachangia visa vingi sana vya mimba za mapema. Ukiangalia pia masuala ya mihadarati, juzi kulikuwa na ripoti ya NACADA, vile vile waliorodhesha Western Region kuwa ni region ambayo iko idadi inaongezeka ya matumizi ya madawa za kulevya. Na hususan sana tunapakana na taifa letu jirani hapa la Uganda, unakuta kwamba zile mihadarati zinapita pale kwa wingi. So nikasema mbona mimi nikae hivi, hata kama mimi ni mwanahabari, sitashinda kukaa hapa nifanye story kila siku, msichana akapata mimba, mwanafunzi amedrop shule and all that. How can I step in as a journalist? How can I step in and do something? And that is the reason as to why. Yeah.
Heko sana kwa kazi nzuri.
Nashukuru.
Tuwatakia kila la heri. Hata sisi tuwaonea pale pembeni tukisema huyo ni wetu, yani twajivunia.
Asante.
Naam, ukiangalia katika habari za hivi majuzi vile vile pia nimekuwa nikifuatilia habari za kutoka kaunti nyinginezo ambazo ni kaunti jirani za Kakamega kama vile kaunti ya Bungoma na vile vile kaunti ya Vihiga. Mwenzangu Violet, nilighadhabishwa sana kuona kwamba ati wanafunzi wa gredi la 6 na darasa la 8 katika kaunti ya Bungoma wanapoona askari ni kutoroka mbio. Je, inamaanisha kwamba kuna makosa ambayo wanafanya ili kwamba wanapoona askari wanatoka mbio? Je, katika kaunti ya Kakamega tumeshuhudia hayo? Maanake inamaanisha kwamba lazima kuna jambo ambalo linafanyika, ndio maana hawa watoto wanatoroka wanapoona askari.
I think naweza sema tu ni notion ambayo imekuwepo. Unakuta kwamba tu watu bado wanaogopa polisi. Watu hakuja kuwa na uhusiano mzuri haswa baina ya wakaazi na vile vile polisi. Na labda pengine tu Ni swala pia linaingilia watoto. Na wengi huko vijijini unakuta kwamba hata wakati mwingine ukienda na gari ukisimamisha, labda pengine unataka kuuliza mtu akupatie njia, akuelekeze ni wapi unaelekea na ama kuulizia hiyo ni sehemu gani haswa, unakuta bado watoto wanatoroka. So ni kitu ambacho kipo, na hususan katika kaunti za mashinani, na labda pengine kunahitajika kuwa na uhamasisho zaidi. Na si ati mtu anafanya kitu kibaya, labda pengine hata hajafanya kibaya, lakini unajua sasa polisi wamehusishwa na wale watu wa kuwashika ama wale watu ambao wanakuwaga tu maybe watakutreat vitofauti.
Nimeuliza swali hili kwa sababu ukiangalia kaunti ya Kakamega katika swala la mimba za mapema, wamepakana na kaunti jirani ya Bungoma na vile vile Vihiga. Na ripoti ilionyesha kwamba pia watoto hawa ambao ni majirani zetu vile vile pia kuna jambo ambalo linachangia katika kupata hizi mimba za mapema, swala la umaskini. Je, wadhani kuwa kama Valcam Production kwa wakati ambapo mnaendelea kukua pia mtasonga katika kaunti jirani ili kuweza kusaidia kupunguza mimba za mapema na vile vile matumizi ya mihadarati?
Kusema kweli, nilivyosema ya kwamba it needs a concerted effort ya kwamba serikali na vile vile sisi hapa na mtu yeyote yule na mashirika mengine yanaweza kuja pamoja kuweza kuhakikisha idadi inasonga chini. Kama umeona, si kaunti ya Kakamega peke yake, ni kaunti mpaka za kaunti jirani. Sisi kama Valcam Production kusema kweli, hatupanii kuwa tutakuwa hapa pekee. Tunapania kwenda kwengine na kwengine, if possible internationally. So unakuta kwamba tushapata award ya Afrika. Ina maana kuwa watu wengi wanatuangalia sisi sasa, si hapa penye tuko kwa sasa, bali ni maeneo mengine watu bado wanatutazama sisi. Na Afrika wanasema kwamba ile award ilienda wapi? Ile award ilienda katika nchi ya Kenya. So wao wanataka kujua kile kikundi ambacho waliwin award wanafanya nini na mambo kama hayo. Na sisi kwetu, iwapo kama tulikuwa tunagusa watu katika uchache wetu, maana kwa sasa hivi tuko na vijana 21 katika kundi la Valcam Productions. So unakuta kwamba katika ule uchache wetu tumeweza kufanya jambo ambalo labda pengine limeweza kugusa watu ama limeweza kuonekana kwamba ni tunaleta utofauti katika jamii. So ina maana kuwa sisi tunataka kuendelea zaidi na zaidi. Baada ya kulaunch Wingu la Siri ambao ni mchezo unaonyeshwa TV47 every day, every Monday 7:30. Unakuta ya kwamba wakati huo tukaanza baada ya kulaunch hiyo series yetu, tukaanza kwenda hizo media tours, tukaitwa na stations tofauti, radio, TV, tukaenda hizo interviews. So tukapata watu wengi tu wanataka kuja kujiunga na sisi. Hata leo as we speak leo pia nimepata calls, watu wanatamani sana kujiunga na sisi, mtu ananiuliza auditions ni lini na vitu kama hivyo, lakini changamoto pia ni fedha, sababu wajua sisi tunajisimamia sisi wenyewe, tuchange pesa amongst ourselves ndio tuende sasa to shoot na all that. So ku reach out kwa watu wengine, county zingine tuta reach out, lakini labda pengine hatuwezi sema siku gani haswa, ni vile tu iwapo kama tutapata pesa na iwapo kama tutapata pia mashirika na watu wengine wa binafsi, county vile vile, kama wanaweza kuja simama na sisi, tutaweza kufika maeneo mengine, sababu kuna makundi mengine madogo madogo unakuta tuliambiwa hata Vihiga, Kisumu, Kwale, Mombasa, Laikipia, huko Mount Kenya tumeitwa sana. Watu wanasema kuja mtushike mkono, pia sisi tuna nini. Mtu anakuambia mimi ni script writer, mnaweza nihusisha katika kikundi chenu. Mtu anakuambia mimi naweza fanya hiki, naweza fanya hiki. So unakuta kwamba kuna talent na kuna watu wengi sana wanataka kuwa na sisi, lakini sasa unajua mimi nichukue mtu Kwale aje act hapa itakuwa hizo logistics and all that. So ndo tunaomba tu Mungu atusaidie, tutashirikiana na mashirika mengine katika maeneo ambayo wako ili kuweza pia kusaidiana pamoja. Lakini kwenda katika kaunti zingine kuwa ati tunaenda majaliwa, Mungu akipenda, iwapo kama tutapata fedha basi tutaenda kule.
Inshallah. Hivi tuzungumzie ile siku ambayo ulienda kupokea tuzo hii, ulikuwa wahisi vipi? Wajua mara nyingi mie pia nishawahi enda katika kusubiri kutuzwa. Wajua hiyo siku nilikuwa najihisi vitofauti, kila mara chooni, kila mara chooni, jamani. Sijui Violet ulijihisi vipi? Nilijaribu kufuatilia lakini nikasema siwezi kujua hisia zako za ndani ni vipi. Yaani wajua ulikuwaje? Je, ulikuwa na matarajio kwamba huenda ama ilikuwaje? Hebu tuambie. Wajua mshindi, mtu ambaye ni mshindi huwa jua tu nitashinda. Hebu nituambie.
So So butterflies zinaanzaga mapema.
So ukisema kwa mtandao, guys wait for us, butterflies zilikuwa zinafanya ehe ehe.
So, okay, it's been a journey for real. It's been a journey because they reached out to me wakaniambia kwamba Violet, you won, not really win, by the way, you've been nominated. Somebody nominated you for this award. What do you do? What is your company's profile? Because unakuta kwamba watu wengi ambao wanaanzisha makundi ama kampuni ama hizo organizations, unakuta kwamba wanakuwaga ni wanaume at the helm most of the time. So mwanamke ku take up the challenge and say like, wacha nifanye kitu fulani, unakuta kwamba it's something like worth recognizing. Yeah. So iko sawa tosha. So walivyoniambia nimekuwa nominated, I was like, who is this person I mean nominate anyway? So nikakaa nikasema acha nitulie nisubiri kidogo, wakasema ya kwamba wamefungulia voting, sasa watu wanaweza anza kuvote, watu wanaweza kufanya nini. Nikasema alhamdulillah. So watu wakaanza kuvote. I talked to my friends, nikawaambia sasa ni wakati ambao watu wanavotiwa, so you guys, you can vote for me. But voting was not like the entire 100% determinant, because they used to a number of issues. We also had judges who were looking at maybe the company's profile. What do you do? What kind of impact do you create in the society and all that. So as for me, I can say it was first and foremost just being nominated for Africa Awards. For me, I was like, who is this person out of his mind or her mind to nominate me? Because I'm just this village girl in the village and doing my own things and trying to just shape the community in my small way. Because I was like, having such a small group, how do you expect me to win an African award? So, yeah. But at the end of the day,
And wait, who told you that Kakamega is a small village? Do you know this is the county that when Wazungu came, they were trying to mega ugali and they just called it Kakamega. This is not a small village, Bwana Violet.
So for real, actually, I mean, like, I don't know, because I always believe that, like such an honor, such an award for me, I was like, this is something that's altogether. So when I was told that I've been nominated for that, I was like, okay, so, but I didn't like imagine that I will take it. So after that, I just reached out to my friends and I, hey, you guys, you can help me through this link, you can help me vote and all that. And then later on, I was told after Kenya, I think in Kenya we were two or something, that when tulikuwa tumebaki kwenda overall in Africa. So I was like, oh my God, like seriously, you guys, do you think, I mean, like, have I actually make it to this level? I was like, oh my God, okay. But I told my people, I told my directors, when you talk kwa company, nikamwambia, you guys, you help me out because I don't know, but at least we've made it through Kenya. So we're supposed not to go, we go in Africa. So we get to see how things will be. So there you go. So we were 8 nominees in Africa. So we had South Africa, we had Ghana, we had Nigeria, South Africa, Nigeria, Ghana, and Kenya. So the eight nominees. Yeah.
And you beat Nigeria?
No, actually, I can say that I beat them. I can say that nilibeat Nigeria. I can say that nilibeat South Africa or Ghana. Mimi wanasema kwamba everything that we do is just special in its own way.
It's special and unique.
Yeah, and unique in its own way. So for me, I cannot even say that niliwabeat because they are doing some very good work, and they are women who are out there just to sort of bring change. It's not about just sitting down and saying, hey, sasa fanya hiki na hiki. As a woman, you challenge yourself and you challenge other women and say, hey, you guys, we can do it. You know, let's hold hands together. Like my directors, by the way, I have 1, 2, 3, 4. I have 4 directors who are men, you know. Yeah, but working together. I'm the CEO, but we're working together. So basically, one thing is that we need to take up the challenge and say like, hey, you guys, let's do it.
You take up the challenge.
So that is how it was. I was among the 8 nominees. But for me, even when I was good, because when I received the email, wakaniambia kwamba I've been nominated, unajua nilienda. And then I was like, even if I don't make it, but I have at least made, I've been shortlisted 8th.
A step.
I mean, like the 8 positions, at least I'm somewhere else in Africa. Like being top 8 in Africa is something else, yeah. So for me, I was like, I have already won, regardless. So when I went there, Actually, after now kufika venue sasa ndo tuma butterflies tulianza, because I will see some beautiful ladies. I see them and I'm like, oh my goodness, this is beautiful. I'm like, am I up to the standards and all that? But I just told myself and I told God, God, you've brought me this far, and let's just see how things will be. And that is how it was. So when it reached my category and they called out the three of us, the second runners up, the first runners up, and the winner, I was like, oh my goodness, let me just pray that I'm among the three finalists. So that was my prayer, and actually it happened that so I was among the three finalists. So I was like, now God, now we are here. We are not now among the eight finalists. Now we are three.
Three.
So God just cheza kama wewe. So I was just there when we were told, we were called, like the three of us, and we were standing there, and they started calling them. So they called, we were, was it Nigeria?
Chat.
They called her Nigeria. Now she was now the second runners up. And then we had the first runners up from South Africa. And I was like, oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. And the winner is Violet. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh, I swear I was like, it was a moment really. I don't know how I felt for real. It was just beautiful.
I can see even the tears, tears of joy.
It was beautiful because I don't know what I felt, but it was beautiful.
So, Violet, that was a very beautiful moment. What did you bring us home apart from this?
Yeah. I'm not gonna tell you.
And apart from this, we also need something. You are going to tell us that. Huh?
I'm not gonna tell you about it, but was a good one.
No, that one is a secret. Now people can start looking at you. Violet alipewa kitu. So we are not going to discuss that one.
I don't have any money.
Now, it therefore means that SHE Awards it makes someone, or if you are doing something in the community, make it be professional. Make it have a profile. Let it be in social media, LinkedIn, Facebook page, because those are
Yeah, actually, that is one of the things that they look at. Like for me, when they ask me about the social media accounts, because again, they want to see what you're doing. You need to have a website, for example. You need to have a YouTube channel. You need to have your socials. I mean, Facebook and all that. Because again, they will want now, okay, somebody has nominated you for this, but now what have you been doing? So they'll just go and check out what you have been doing. So it is important as a woman and anybody out there, you need to come up with your profile and get, you need to be specific with what you're doing. You cannot just say that you're doing everything overall. Like for me, literally, I wanted to deal with the youth and try to impact them positively through film. So if somebody is doing agriculture, well and good. If somebody is doing some other things, it's okay. But for me, I decided first and foremost, because I like film, I'm an actress myself, and I also I used to do that in school. So I thought this is one of the ways, because vijana wengi wanapenda sana kuona filamu, unaona wana watch movie na nini. So why can't we now try to reach out to them where they like, if it's something that they like and they enjoy doing it. And the reception was actually good when we embarked on shooting Wingu la Siri. I mean, like many of the people, even right now, I always get calls, people, they want to be part of the movie, they want to be part of the series and all that. So it's something that for me, I can say that the reception was so, so, so good. And even after the launch, many people came on board. And we have people who really want to support us. Yeah.
It is important for our viewer to know that in production, film production, even news production, you don't just work alone. You have to work as a team. I'm sure you've told us that you are not alone. You are working with other producers, script writers, the actors themselves. So you are here and watching us, and maybe you feel like you want to join Welcome Production. Vayo, how can those people reach you?
Okay, Welcome Production is always open for everybody. So whoever wants to come and join Welcome Productions, you're free. We have our social media accounts, Instagram, Welcome Productions, YouTube, Facebook, TikTok.
I mean, like all of the social media accounts we have, it's called Valcam Productions, Valcam VALCAM Productions, S kwenye mwisho. So yeah, so you can get us there. But also too, we always post the auditions. If we have auditions, like currently we are still shooting season 2 for Wingu la Siri. So we might not be able to do a lot of auditions because we already have people already that we are continuing shooting. But of course, in between you will want some 1, 2, 3 people to spice up the whole movie. So we'll still be reaching out to people. I know a number of people have been calling and asking me since the beginning of the year, people really want to join. But the issue is that we can't, we are actually challenged in terms of our finances. We're challenged in terms of equipment. So we cannot like have two series going on. So we can only work one at a time. So when we're done with auditions and we start shooting, so that we'll just have to continue until we are done, and then we start another one. But there's another one cooking, but they iko jikoni moto sana. Moto sana kama pasi. There is one coming. Yeah.
Moto kama pasi.
Moto kama pasi. There is one in the kitchen. So we might be doing auditions anytime.
You've heard, visit our page and check out if there's opportunity for you. Now, even if you are here and maybe you are watching and you feel like you can donate something, yeah, you can give them support. You can give the group support by sending in something. You can donate things in terms of cash. Si ndio, Vayo? Ama wanaweza kutuletea pia equipment.
Yeah, we really want to partner with companies like maybe Canon and Nikon, or this, we have the aperture and all that for our lights or nice photos and all that. So if we have companies that can as well partner with us, we really appreciate, because now we use light, we use equipment, I mean like cameras, we use reflectors and all that. So if we can get people or organizations that can come and partner with us, we actually have a program but that we are supposed to reach out to Canon, and we are actually in talks and get to see if it is possible, because now for them, they give you equipment and all that. They actually support film. So it is something that we really want to, and we also are calling on to other productions, because as we started just the other day, we started 2020. So it's not like we've not been very old in the industry. So, but we are calling on to other organizations, other production companies that are there. Collaborations will do, because I believe, like, you watch other productions outside the country, they collaborate. So you find like it's not like Valcam Productions alone. You can find like a movie has been produced by 2, 3 organizations, they have collaborated. So for us, we are also calling out to the collaborations with the other established production companies.
You've reminded me that in the next 10 years, one of the qualities that will be needed for something to succeed is collaboration. And you've talked about challenges being the finance aspect being the main challenge. Apart from that, are there other challenges that you've faced as a CEO, as a producer, the entire production?
Yeah, there is. Other than finances, we have a challenge because, like tuna work mashinani. So having these people coming on board is another problem, because somebody will even tell you sina fare ya kukam and all that. So you need to work on that, especially now in terms of logistics. And then also we have a problem with our locations. So you find like, I remember in our series that we had a scene that we were supposed to shoot in a police station. So accessing just a police station, you need to maybe you come up with your own, but now just collaborating with even the police right now, it's another thing. You need to go through a lot of protocol and all that for you to just be given at that location. But also, most of the people in this area don't understand what film is all about. So when you tell them, "Hey, nataka hii nyumba yako nitumie kushoot," ambaye unataka kupiga nyumba yangu uende uuze.
Uende uze upate mahela.
Unataka kupiga picha yangu nyumba yangu uende uze. So you find it is difficult just dealing with people and finding locations has been tricky. But after we shot our first season, and we thank God because after our first season, we started, after our first season, ikaenda kwa TV. So people like, "Oh, hawa kumbe walikuwa serious. Oh, so it is something that we can," yeah. So I think ilitusaidia sana, but As a producer and as a production company, it's been tricky, especially finding locations for the shoot and finances. It's been another thing altogether. But also political will. I thank God because the previous government, I mean, like I can't end this without saying this. We really appreciate Governor Oparanya. He really helped us when we were shooting the first one. It really gave us mileage. They supported us. Like when we go shoot, for example, we shoot. We decide like maybe we go shoot one week or 2 weeks. What tuna book hotel? Like we stay under one roof sisi wote because we have scenes za usiku na mchana. So you can imagine now shooting and you have to pay all those bills and you have nini and all that. I remember there is a time the county government just took care of all that for us. So it was a wow for us because sort of just supporting and nurturing talents. Yeah. So we really appreciate so much.
So tunashukuru gavana aliyekuwa gavana.
Aliyekuwa gavana.
By the way, now that is what we are now getting now. This is, I'm sure hata penye yako Is very happy.
Yeah, he's very happy. Yeah, sure.
Now, we are very grateful, Violet. Maybe you can give us your last parting shot. What about the film industry? Is it easy? What is required? You can share a little bit about the film industry. So far, so good. You've been there for now 2-3 years. Tell us as a parting shot for the interview today.
I can tell you it is not a walk in the park. That is all I can say. Film is not a walk in the park. For those, but I'm not scaring away people who really want to venture into film and all that. But all you need is you need to know what you want. You need to stay focused. I mean, like, macho kwa goal. Ukikosa hiyo, then that is it. Don't come in because you want to make money. Don't come in because you'll be frustrated at the end of the day. Like even right now, I'm still putting in money, I'm pumping in money, and I'm not getting it as of now because I think ile time ya kwanza kurip bado. So as much as we're done in season 1, we're doing season 2. Our program is on TV, but still we are pumping in money. So basically what I can say is that be prepared, and we have a lot of challenges out there, but all the same, don't lose focus yako. Focus yako kama at the end of it all, you want to reach out as many youths as possible to change them and reduce teenage pregnancies and all that. Just do that. But when you go there, like naenda kupata do, as in noma sana, or maybe you go there because unataka fame, you might be disappointed.
Just remind the viewer that the program airs where and at what time.
Okay, hello, hello viewers on Shalom. Hello viewers on Irene Nasimiyu, Shalom Radio and all that.
Irene, Irene.
Thank you guys. So yeah, our program airs on TV 47, 7:30 p.m. every Monday. So you're gonna tune in and watch, support us. But also you can reach out, on our YouTube channel. You can as well support us by watching, subscribing, sharing, and we really appreciate Balkan Productions. Yeah.
We are very grateful for coming, and we wish you more blessings.
Amen.
As a county, as colleagues, as friends, we wish you well.
Thank you. I appreciate it.
We need to see more of this.
Thank you.
And you who are watching, please join us. Remember to subscribe, like, comment, and even share to your friends.
Share.
Sawa sawa. We are very grateful for you just spending that time following us, following the discussion, and that is a support you can only give to us for our YouTube channel to grow. Thank you very much. My name is Irene Nasimiyu, and to our guest here.
Asante sana. Mimi naitwa Violet Auma. Mimi pia ni mwanahabari. Oh my God. I like that. Anyways, thank you, Violet Auma as well. I thank God. I appreciate for this opportunity and being hosted on this platform by my sister here. Yeah, this is our beautiful baby. Actually, this is my seventh award.
I remember the other time you went for another one and we did not have that interview. Remember the one Where is it?
Yeah, this is my seventh award. I appreciate.
I normally sit somewhere.
Hiyo ya nini? Ya hiyo ya ladies, ya women.
Yeah, Ladies, yeah.
Yenye nilipewa international. Do you have? Let me show you.
We can just show.
Let me show you.
Remember, these are just blessings. I'm taking them. I'm taking them. Next time she will be hosting me with this.
Yeah, we also have this.
Yeah. Let me just read the word. A celebration of women who empower women. Congratulations on your well-deserved nomination and successful acknowledgement as a true community leader. You are an inspiration. Violet Auma Namatsi.
Kakamega County.
Look at that, look at that, look at that.
See?
By the way, I am still in this place.
Wow. So yeah, this is beautiful. This one I was given during Women's Day. Women's Day. So they were just recognizing me and basically what I do in the community. Yeah.
Congratulations, my dear. And we are very grateful for representing our women voice and even youth and even the community at large.
Thank you. Sure.
Because I know when you're talking of community, it involves all the people, the women, the men, and the youth, and even the children.
Yeah. You see now the quote that they gave us, this one is from Michelle Obama. They said, instead of letting your hardships and failures discourage or exhaust you, let them inspire you. Let them make you even hungrier to succeed.
Can you please do it now louder? I love that.
Thank you, Chipo. I appreciate so much. Oh my goodness.
Oh, Chipo.
I appreciate.
There are some comments.
Wow.
We can go through them as we wind up.
Yeah. Oh, Quinta. Quinta, my girl. Quinta, my girl.
We can just give a shout out to those who've been following the discussion.
Mr. Lenku, Dankara, Jonathan. Oh my goodness, there are many.
Aha! We appreciate.
There are many. Jack Mzito. Oh, Jack Mzito, you're here. Pure Heart.
So maybe, Violet, we can remind our viewer.
Dangota.
We can remind our viewer that remember to follow us on Instagram, Facebook page, Irene Nasimiyu, YouTube, Irene Nasimiyu. Again, check Shalom Radio. You can also follow us there. Violet, you can be...
Ati, you should be now given a beauty award.
Ah,
Thank you. I'm honored. Thank you. Yeah.
Now, tell our viewer. We have, I'm sure we have a new viewer here who can also wish to follow us. You can talk about where they find you.
For Valcom?
Yeah.
Yeah, for Valcom Productions, of course, they can reach us or they can follow us on our all socials. That is Facebook, YouTube, Instagram, LinkedIn, even WhatsApp.
All that. There's a phone number you can give and follow that.
Yeah, you can follow us everywhere.
And
Cynthia, I'm missing you too, Mama. Yeah, so you can follow us all through all the socials. And basically what I said is that all those people who want to join us, maybe to act with us and all that, they can just hang in there because we'll be posting the auditions very soon.
Bye-bye for today.
Bye-bye. I appreciate so much. Thank you so much for hosting me. Hey people, how are you? Chipo, Stima Sida huku.
Hey, hey.
Oh, Quinta, how are you? Okay, you guys. I have a sister of mine who in... This is your mic?
Yeah. Eh?
Tulikuwa wageni.
Huh?
I'm telling my people here, I was being hosted.
Oh.
I have been hosted. What? Nakam, ngoja. Wewe Quinta usiende na Chipo nakuja. What?